Party leader wetu wa chama kubwa cha ODM ambaye pia ni kiongozi wa Azimio One Kenya Alliance, Right Honorable Raila Amolo Odinga, karibu Kakamega. Deputy Party Leader wetu, viongozi wote wa chama kubwa cha ODM ambao wako hapa, mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha Kakamega, na kwa sababu Kakamega ni ngome ya ODM, ningependa kuona wale wote ambao wanapenda baba. Wacha nione kwa shangwe wale ambao wanapenda baba. Asanteni. Baba,
Inua juu.
kwanza tunakukaribisha hapa Kakamega, na sisi watu wa Kakamega, mimi nikiwa interim chair wako wa ODM Kakamega, chama cha ODM kiko imara. Sisi kama viongozi hapa, nataka kuhakikishia baba ya kwamba in every appointment ambayo tunafanya katika county government of Kakamega, lazima tuangalie maslahi ya wanachama wa ODM, kuanzia kwa mawaziri, kuanzia kwa chief officer. Tukiwa na kazi mashinani, tunatambua the ruling party of Kakamega County ni ODM. Na leo tuko hapa kwa shughuli ya kuimarisha chama, na sisi kama viongozi wa hapa mashinani, baba, I want to assure you, mpango wangu ni kuhakikisha chama cha ODM kiko na ofisi in every sub-county. That is one of my commitments kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County. Na jambo la pili, pia nashukuru sana vijana wako hapa, kina mama wako hapa, mainstream wako hapa. Hawa watu nawaangalia, I want to assure you they are supporting you 100%. Na sisi hapa vile Mheshimiwa Bishop Hamal amesema, tumeghadhabishwa sana na ile mambo ambayo inafanyika hapa Milimani. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa juzi, nimekuwa jana nikisema this demolition must stop. Lakini kwa sababu the national government haijali watu wa Kakamega, they have continued kutumia wakora and thugs. The most annoying thing ni kwamba demolition zinafanywa usiku without notice, na wanaacha nyumba za zile watu wengine. Sisi kama wana ODM, we want to caution the national government ya kwamba ikiwa the demolitions are not going to stop, we are going to take action, na sisi kama wana Kakamega tutajilinda sisi wenyewe. Enough is enough. Na leo mi nashukuru sana baba, kwa sababu you have come to be in solidarity na watu wa Lurambi na familia za Milimani na Kakamega County kwa ujumla. Na kwa sababu leo lengo kuu la baba wetu kuja hapa ni shughuli ya kuimarisha chama, na leo ni siku ya delegates, na kabla delegates wachaanza kutoa maoni yao jinsi ya kuimarisha chama, Mheshimiwa Nabii, ningependa at least viongozi ambao wako hapa tuweze kuwatambua. Sawa sawa. Baba, with your permission.